Tasoma kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa 11 na 12, alafu nitarukia mstari wa 17 mpaka wa 23. Tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Basi nasema, je, wamejikwaa hata waanguke kabisa? Hasha! Lakini kwa kosa lao wokovu umewafikia mataifa, ili wao wenyewe watiwe wivu. Basi ikiwa kosa lao limekuwa utajiri wa ulimwengu na upungufu wao umekuwa utajiri wa mataifa, je, si zaidi sana kukubaliwa kwao au utimilifu wao? Mstari wa 17. Lakini iwapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni mwitu umepandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wake, usijisifu juu ya matawi yale, au ikiwa wajisifu, si wewe ulichukuaye shina, bali ni shina likuchukualo wewe. Basi utasema, matawi yale yalikatwa kusudi ili nipandikizwe mimi. Vema, yalikatwa kwa kutokuamini kwao, na wewe wasimama kwa imani yako. Usijivune, bali uogope, kwa maana ikiwa Mungu hakuyaachia matawi ya asili, wala hata kuachia wewe. Tazama basi wema na ukali wa Mungu kwa wale walioanguka ukali, bali kwa wewe wema wa Mungu, ukikaa katika wema huo. Kama sivyo, wewe nawe utakatiliwa mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kielelezo hiki, huu ni mlimao, mlimao ya kawaida, lakini hapa juu, hapa pembeni wamepandikiza, kwa Kiingereza wanaita grafting. Wamepasua hapa, ukiangalia utaona wamepasua hapa, alafu wakaweka kitawi kidogo kwenye hili shina, lakini wakakata huku juu. Kwa hiyo hiki kitawi kimeota kwenye shina ambalo sio la kwake. Hili ni limao limepandwa, limekushafika hapa. Kwa hiyo wanapasua hapa kidogo kama ulivyoona, alafu wanakata huku juu, na hili chungwa linaota. Yaani ili nitampa mchungaji akapande nyumbani kwake
Amen.
na atakula machungwa atakula machungwa lakini kwenye shina la mlimao. Sasa hilo ndio somo langu. Sikuja kufundisha habari za machungwa na malimao. Hii habari niliyosoma inasema kwamba Waisraeli walipomkataa Yesu, Mungu aliwakata akawaondoa kwenye shina lao. Alafu Mungu akatuma akina Paulo na Petro wakaenda kwa watu wa mataifa wakamhubiri Yesu. Sasa Yesu ndiye shina kuu la ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana asifiwe sana. Sasa katika mfano huu ndio kuonyesha hilo chungwa linachukua utomvu na uzima kutoka kwa mama yake. Mama yake ni mchungwa au ni mlimao?
Mlimao.
Mlimao. Sasa Yesu ni wa mbinguni. Yesu ni mwana wa mfalme, ni mwana wa
Wa mbinguni, mwana wa mfalme.
Sasa wewe ukiwa rafiki wa mtoto wa Samia Suluhu Hassan, unaweza kwenda kula chakula kwa Samia au hapana?
Unajua.
Nani atakupeleka? Mtoto wake. Mtoto wake atafanyaje?
Atakupeleka.
Ili upate machungwa kwenye mlimao, Lazima ukate matawi ya mlimao. Mlimao ukiotesha tawi lake, yule mtoto wa kambo nani anajua mtoto wa kambo? Yule mtoto wa kambo atakufa. Kwa hiyo ili mtoto wa kambo aote, ni lazima uzuie limao lisipate mtoto wake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo anavyofanya. Yule mtoto wa kambo lazima aondolewe. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Waisraeli ndio walipaswa kuwa wa kwanza katika ufalme wa Mungu, lakini walimkataa Yesu na walisema neno baya, kwa sababu Pilato aliyekuwa hakimu alisema mimi sina maana, hakumpata Yesu na kosa hata moja.
Moja.
Akasema mimi sioni hatia kwa huyu mtu, kwa nini mnataka auawe? Wakuu wa makuhani wa viongozi wa Israeli wakasema, sikiliza, wakasema damu yake iwe juu yetu na
Watoto wetu.
ndivyo alivyosema, damu yake iwe juu yetu na watoto wetu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na nakwambia Wayahudi wameteseka mpaka leo. Sikiliza, mpaka leo Wayahudi wanamwabudu Musa, wanaabudu kama Musa alivyowafundisha. Wamemkataa Yesu. Hata ukienda Israeli kuna masinagogi, lakini wanamwabudu Musa au wanafuata ibada zile za Agano la Kale. Mpaka leo walimkataa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo jambo moja tutakalofanya leo ni kuwaombea Waisraeli wamkubali Yesu mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wameteseka sana sana. Wakati wa Hitler miaka ile ya 40, nilishazaliwa mimi. Miaka ile ya 40, Wayahudi milioni 6 waliuawa huko Ujerumani. Milioni 6 waliuawa. Neno lile walilosema damu yake iwe juu yetu na watoto wetu, ndio hiyo imefanya kazi, kwa sababu walimkataa wakasema damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Wameteseka sana Wayahudi, lakini kuteseka kwao kumekuwa baraka kwa watu wa mataifa. Mtu wa mataifa ni kila mtu ambaye sio Myahudi, ni kila mtu ambaye sio.
Myahudi.
Kwa hiyo tuna watu wa mataifa hapa au hatuna?
Tunao.
Walipokataa, neema imekuja kwa watu wa mataifa. Haijalishi, sikiliza. Siku ile Yesu alipokufa, walikufa majambazi wawili, lakini mmoja alitubu na akamwamini Yesu. Yesu akamwambiaje? Leo hii utakuwa pamoja nami, utakuwa pamoja nami.
Mbinguni.
Hiyo ndio njia ya kuingia mbinguni, hamna njia nyingine. Kutubu na kumwamini Yesu. Hebu sema kutubu na kumwamini Yesu.
Kutubu na kumwamini.
Ndio njia ya kuingia mbinguni. Yule jambazi aliingia kwa namna hiyo. Yule mwingine hakuamini, alikataa, alimwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, shuka hapa msalabani utuponye na sisi. Si mwenzake akamkemea akamwambia umuogope hata Mungu. Sisi tunasulubiwa kwa sababu ya mambo mabaya tuliyotenda. Lakini huyu Yesu, huyu mwenzake anamwambia huyu Yesu hana ubaya wowote aliofanya. Alafu akamwambia Bwana unikumbuke.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo siku ile Yesu alipokufa, mmoja aliingia mbinguni pamoja na Bwana Yesu na mwingine alikwenda jehanamu kwa sababu hakuamini. Hebu sema hakuamini.
Amen.
Ndicho kilichomfanya akakosa mbingu. Hakuamini. Haleluya. Na leo je, kama unakataa kuamini Injili, utaingia mbinguni? Hapana. Unaingia mbinguni kwa kumwamini Yesu. Haleluya. Haijalishi, sikiliza. Yule jambazi yule aliokolewa, hatujui mambo mabaya aliyofanya. Inawezekana aliua watu, lakini siku ile alitubu akamwamini Yesu na akaambiwa leo hii utakuwa pamoja nami peponi.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ninachotaka kusema ni kwamba haijalishi, sio lazima uue mtu ndio utubu. Hapana, wewe ni mwenye dhambi. Sema mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
You see? Hata unapotukana na hayo ni dhambi. Sio lazima uwe na madhambi mabaya kama yule mtu, lakini wewe unapaswa kusema kama yule aliyemwambia Yesu ya kwamba aliposema sisi tunastahili adhabu kwa mambo mabaya tuliyotenda. Hiyo ndio toba yake. Haleluya. Sisi tunastahili adhabu kwa mambo mabaya tuliyotenda, lakini huyu Yesu hana ubaya wowote. Alafu akamwambia, Bwana unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Haleluya. Na wewe unapaswa kusema hivyo hivyo, Bwana Yesu unipokee katika ufalme wako na kuamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nimesema Waisraeli walimkataa Yesu na mpaka leo wanamkataa Yesu. Kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Hebu sema mpaka utimilifu wa mataifa uwasili.
Kama utimilifu wa mataifa wa asili.
Utimilifu wa mataifa ina maana mpaka idadi kamili ya watu wa mataifa waingie kwenye ufalme wa mbinguni. Ugumu umewapata walipokataa, Mungu amefungua mlango kwa watu wa mataifa. Sasa watu wa mataifa walianza kuingia kwenye ufalme wa Mungu siku ya Pentekoste. Siku ya nini? Waliingia 3,000 siku ile. Na mpaka leo watu wa mataifa, makanisa yako katika mataifa. Israeli hakuna makanisa. Kama iliko kanisa limejengwa na watu ambao sio Wayahudi. Lakini sio Wayahudi, sio Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpaka leo watu wa mataifa wamefunguliwa mlango wa kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini nataka ufahamu ya kwamba neno hili nililolisoma hapa, watu wa mataifa wataingia katika ufalme wa Mungu mpaka utimilifu wao uwasili, mpaka idadi ambayo Mungu ameikusudia ifikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno hilo utimilifu wa mataifa liko pia katika Luka 21. Nisome kwanza mstari wa 24. Biblia inasema wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. Yerusalemu itakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia, hata utimilifu wa mataifa uwasili. Yaani hapa Yesu alitabiri ya kwamba Yerusalemu itakanyagwa na mataifa mpaka idadi kamili ya watu wa mataifa iingie kwenye ufalme wa Mungu. Wangapi wananielewa?
Amina.
Biblia inasema mstari wa 23, ole wao wenye mimba na wanyonyeshao katika siku hizo, kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi, na hasira juu ya taifa hili, na hasira juu ya taifa hili, na hasira juu ya taifa hili. Alafu anasema wataanguka kwa ukali wa upanga. Wayahudi wameuawa sana. Kwa Yesu alisema nao mwaka wa 33 akaondoka. Lakini mwaka wa 70 Wayahudi waliuawa sana kwa upanga, wakaondolewa katika nchi yao, wakatawanyika duniani kote kwa miaka elfu na kitu, miaka karibu 2000. Naona watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. Utimilifu wa mataifa na majira ya mataifa yatakapotimia ni neno moja tu. Yerusalemu itakanyagwa na mataifa. Sikiliza, Yerusalemu Mji wa Yerusalemu, Wayahudi waliondolewa pale mwaka wa 70. Leo ni miaka 2000 na mia ngapi?
Na 26.
Na 26. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanzia mwaka wa 70 Wayahudi hawakuwa katika nchi yao, walikuwa katika mataifa mengine kama Yesu alivyosema. Wakatawanyika duniani kote, wakateseka sana. Lakini katika mwaka 1947, mwaka 1947 nilikuwa darasa la nafikiri la pili au la tatu, walirudi tena katika nchi yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wamerudi tena katika nchi yao, lakini hawajapokea injili bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawajapokea injili bado, lakini wamekwisha rudi katika nchi yao, lakini hawajakubali Ukristo bado. Wanamwamini nani? Musa. Wanamwamini nani?
Musa.
Musa. Wako kwenye Agano la Kale. Unaona, tunangojea sasa na tunaomba ya kwamba watambue ya kwamba yule waliomkataa ndiye mwokozi wa ulimwengu. Neno la leo ni hili ya kwamba Wayahudi walipomkataa Yesu, neema ilikuja kwa watu wa mataifa. Yesu ni Myahudi au ni mtu wa mataifa? Naam. Yesu ni Myahudi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alikata matawi yale ya Kiyahudi na akakupandikiza wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakupandikiza wewe. Anasema usijisifu wewe. Haleluya. Wewe sio kwamba ni bora. Biblia inasema Mungu huyo ambaye aliwakata watu wake mwenyewe akawaondoa kwenye mzeituni wao, kwenye shina lao, shina la Wayahudi, akakupandikiza wewe, anaweza kuwapandikiza tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niwaonyesha mchungwa uliopandwa kwenye limao. Haleluya. Sisi tumepandwa kwenye shina la Wayahudi. Yesu ni Myahudi au ni Mgogo? Naam. Ni rahisi zaidi Wayahudi kurudishwa kwenye shina lao kuliko Wagogo kupandikizwa kwenye shina la Kiyahudi. Wangapi wananielewa jamani? Kwa hiyo usijisifu, waombee Wayahudi ili na wao waunganishwe na shina lao. Hakuna shina lingine, hakuna msingi mwingine isipokuwa huo ambao Mungu ameuweka. Yesu Kristo ndiye shina ambalo mwamini anakubalika mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Hakuna shina lingine. Hatuwezi kustawi kwa matendo yetu, haiwezekani. Lakini tukiungana na Yesu tunabarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tena sio hivyo tu, huyu Yesu atatufikisha mbinguni. Haleluya. Alikuja kututafuta na akalipa madeni yetu na dhambi zetu. Na Yesu ana makovu kwenye mikono yake. Haleluya. Kwa hiyo unapaswa kumwamini tu na kumwambia asante Bwana Yesu na kungojea. Mimi na miaka 90 nangojea, sijui imebaki miaka mingapi. Bwana Yesu anipeleke huko nyumbani kwake. Haleluya. Tunakwenda mbinguni kwa kumwamini Yesu, sio kwa matendo yetu mazuri. Hatuna matendo mema. Kama Yesu asingekuja, wala tusingekuwa na matumaini. Lakini Yesu amekuja akakubali kuwekwa makovu mpaka leo, na akasema, Baba uwasamehe maana hawajui watendalo. Hebu sema hayo maneno. Baba. Baba uwasamehe maana hawajui watendalo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo una msamaha ukiupokea kwa imani. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo. Hebu sema mchungaji mkuu wa kondoo.
Mchungaji mkuu wa kondoo.
Kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema. Hebu sema wakamilifu katika kila tendo jema.
Wakamilifu katika kila tendo jema.
Mpate kuyafanya mapenzi yake. Mungu anataka uwe mkamilifu upate kutenda mapenzi yake. Bwana asifiwe. Naye akifanya ndani yenu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo, utukufu na yeye milele na milele. Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu, mchungaji mjuu mkuu wa kondoo, kwa damu ya agano la milele. Bwana Yesu amemwaga damu yake ya agano kwa ajili yako wewe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo akufanye kuwa mkamilifu. Muombe, mwambie Bwana, niwezeshe niweze kutenda mapenzi yako, niweze kukuamini. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu huyu wa amani awafanye kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kutenda mapenzi yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nimemaliza, naomba usimame nimuombe Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, tunakushukuru Bwana kwa sababu sisi tulikuwa matawi mwitu, mzeituni mwitu, watu wa mataifa wasiokuwa na matumaini. Lakini Bwana ulitukata katika matawi, katika mizeituni mwitu, ukatupandikiza katika mzeituni mwema. Yesu Kristo ndiye mzeituni mwema, ukatuunganisha na shina lile la milele, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunakushukuru Bwana kwa kutuunganisha na shina hilo. Ee Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba ya kwamba Bwana tusaidie tubaki tumeungana na shina hilo la mzeituni na unono wake, mzeituni wa asili, mzeituni wa mbinguni. Ee Mungu uliye hai, na kwa neema yako Bwana tupate kuzaa matunda kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Baba, asante kwa ajili ya neno lako ya kwamba ulitupenda Bwana, ukatuunganisha na shina la mbinguni. Ee Mungu, sisi ambao tulikuwa mzeituni mwitu, Bwana, kwa neema yako tunaamini ya kwamba utatuwezesha tuendelee kuungana na wewe Bwana Yesu na kukuzalia matunda. Asante kwa ajili ya kanisa hili, naliombea Bwana, kila mmoja tulijue neno lako ee Bwana, lakini pia tulitende neno lako ee Mungu uliye hai. Baba yetu, tunamwombea mchungaji wa kanisa hili, mjaze Roho wako Mtakatifu aendelee kufundisha neno lako kwa usahihi na kwa nguvu, ee Mungu uliye hai, na watoto wako Bwana wapate kumwamini Yesu na kushikamana na yeye hata siku ile ambayo utatuita, ee Baba yetu na Mungu wetu. Asante kwa neema ya kukaa pamoja, kuabudu pamoja, kumwabudu mwana wa Mungu, ee Baba wa rehema, Mungu wetu. Na sasa Bwana tunajikabidhi kwako, tunaomba maneno yako Bwana yapate kuwa sehemu ya roho zetu na maisha yetu, ee Mungu uliye mwaminifu. Asante Bwana, utatushika mkono na kutuongoza mpaka tumalize safari yetu hapa duniani. Tunajikabidhi kwako Mungu. Asante kwa ajili ya kanisa hili, asante kwa ajili ya madhabahu hii ambapo neno lako linahubiriwa kwa usahihi na kwa Roho wa Mungu. Namweka mchungaji mikononi mwako na nawaweka waamini wote mikononi mwako Mungu Baba yetu na Mungu wetu. Neema yako itawale, e Bwana, hata siku ile tutakapokuona. Baba, naomba haya machache tujikabidhi mkononi mwako katika jina lako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu wetu mmoja. Tuseme amen. Amen. Akutumikie maisha yake yote katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekuamini. Naomba neema yako ikaongezeke juu yake, akujue zaidi, akupende zaidi na akutumikie katika maisha yake yote katika jina la Yesu. Amen. Baba, asante kwa kumwokoa mtoto huyu. Baba, naomba ya kwamba neema yako ya wokovu ipate kuongezeka juu yake Bwana, akupende, akujue zaidi na akutumikie katika jina la Yesu.